This is NTV.
Ni tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2022. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako kwenda vyema kabisa. Ikiwa ni siku ya Jumatano, mengi tu matukio ambayo yamejitokeza katika ulingo wa siasa. Tuko hapa kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 8. Mtazamaji, tukujuze hayo na mengine mengi kutoka pale katika bunge la taifa na vile vile katika bunge la seneti, na vile vile muda si mrefu tutakuwa tunakufahamisha ni kina nani wageni wetu kwa siku ya leo. Nuru.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kuwa nasi. Kama alivyokueleza ni kuna mengi ambayo tumekuandalia mtazamaji, na kama ilivyo ada pia tutakuwa na wageni hapa ambao hii leo mtazamaji tutakuwa tunaangazia kinyang'anyiro cha maspika bungeni. Kuna wengi ambao wamejitokeza katika kuangazia nafasi hiyo, na tutakuwa tunaangazia baadhi yao hapa tukiendelea na taarifa zetu, lakini pia wanahabari wetu wapo katika maeneo tofauti tofauti kutujuza zaidi. Naitwa Nuru Abdul Aziz.
Na mimi siku zote niite Nicholas Wambua. Bila shaka tuangazie masuala makuu ambayo tunaangazia kwa siku ya leo. Naam, tunaanza na kipute ama shughuli ya ufahamisho wa seneti. Naam, hapa tunasema kwa lugha ya Kimombo ni ile shughuli bila shaka ya kuwafahamisha maseneta jinsi seneti inavyofanya kazi na kutembezwa katika maeneo hayo, wengi wakiwa ni maseneta ambao wameingia katika seneti wakati huu katika uchaguzi wa mwaka 2022. Nuru.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba tutakuwa tunaangazia tu hali ilivyo katika seneti hii leo. Tutakuwa tunakupa picha kutoka eneo hilo na kujua tu mambo yapi yanaendelea, ni wagani wamefika kufikia sasa. Lakini mtazamaji, pia tunaangalia mikutano ya wabunge wateule. Kumbuka kwamba Azimio, kuna mkutano wa Azimio One Kenya na kuna mkutano wa Kenya Kwanza ambao pia watakuwa wanafahamishana kuhusiana na wabunge haswa wale wapya ambao wamejiunga na mambo mengi ambayo tutakuwa tunaangazia katika mikutano hiyo.
Naam, bila shaka mikutano hii itakuwa inaandaliwa kabla ya shughuli ya kumchagua spika bunge la taifa na vile vile siku ya kesho wakati ambapo bunge atakuwa anakula kiapo katika bunge la taifa na vile vile katika bunge la seneti. Kando na hili mtazamaji, ni kwamba leo vile vile tunaangazia swala hili la uhamisho wa madaraka. Kumbuka kwamba siku ya kumwapisha rais mteule kuwa rais ni siku ya Jumanne. Rais William Samoei Arap Ruto atakuwa anaapishwa siku hiyo ya Jumanne wiki kesho, na hivyo basi matayarisho yanaendelea katika uwanja wa Kasarani ambapo mwenzetu Sydney Chazima yuko pale, atakuwa anatufahamisha kina zaidi ni yapi ambayo tayari yamewekwa wazi kwa ajili ya matarajio matayarisho kwa siku hii.
Naam, tukiangazia tu mengine ni kwamba tutakuwa tunaangazia kinyang'anyiro cha uspika kama tulivyosema hapo awali. Tutakuwa tunaangazia tu baadhi ya wale ambao wanawania kiti hicho. Miongoni mwao tunaona kuna Moses Wetangula na Kenneth Marende ambao wapo katika kupigania kiti cha uspika wa bunge la kitaifa. Kumbuka kwamba wabunge na maseneta wanatarajiwa kuwachagua maspika na manaibu wao hapo kesho.
Naam, bila shaka Kalonzo Musyoka amekuwa katika ile orodha, lakini baada ya mkutano na chama cha Wiper amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Mtazamaji, tutakuwa nakupa mengi zaidi kuhusiana na kinyang'anyiro hicho bila shaka cha useneta, ambapo wengi inatarajiwa kwamba zaidi ya watu 40 wamejieka ama tayari walikuwa wanataka hii nafasi ya spika katika bunge la Senate na bunge la taifa. Naam, sasa tunaelekea moja kwa moja hadi pale Kasarani ambapo kama unavyoona mtazamaji ni kwamba kwa sasa kama unavyoona picha hizo zinaonyesha picha za jeshi, bila shaka wanafanya majaribio pale kwa ajili ya siku ya Jumanne. Ningependa kidogo tu tuelekee kule Nuru kidogo tusikie ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa.
Siku zote hizo aje akurudie sasa, yani hapo ushi.
Tukiomba idhini ya kuweza kuendelea na gwaride punde tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum.
Mtazamaji, kama unavyoangazia hapo, tunaona ni matayarisho katika uwanja wa Kasarani tu ambayo atakuwa anaendelea. Kumbuka kwamba Rais mteule William Ruto anatarajiwa kuapishwa siku ya Jumanne wiki ijayo. Kwa hivyo ni mambo ambayo yatakuwa yakiendelea na tutakuwa tunakujuza haswa kuhusiana na matayarisho haya. Lakini sasa moja kwa moja, mtazamaji, tunaenda kwa mwenzetu Kennedy Mureithi ambaye anafuatilia mkutano wa Kenya Kwanza. Kennedy Mureithi, ni yapi labda unatarajia kuzungumza kuhusiana na katika mkutano huo?
Na asante sana Nuru Abdulaziz. Kuna masuala mengi ambayo wabunge ama wanasiasa wa Kenya Kwanza ambayo wanataka kuyazungumza kwa sasa, ikizingatiwa kuwa tayari ushindi wao ulishikiliwa na mahakama ya upeo, na kwa sasa hivi dakika chache zilizopita, takriban dakika 10, mkutano ambao ulikuwa umeitwa katika eneo hili ama makao makuu ya naibu ya rais umeanza. Mkutano wenyewe unafanyika mita chache kutoka pale ambapo tuko, na kwa sasa hivi kuna baadhi ya wabunge na wanasiasa ambao wanaendelea kuingia. Lakini kando na siku hizo zingine ambazo tumefika hapa, ni kuwa wakati huu usalama umeimarishwa jinsi hatujauona tena. Kuna maaskari wengi katika lango hili ambao wanahakikisha yule ambao anaingia katika ukumbi ama katika makao makuu haya, yeye yuko katika orodha ambayo imetolewa. Wengi ambao walikuja wengine na magari ya waheshimiwa waliwachwa nje ili kuhakikisha kuwa shughuli ambayo inaendelea kule ndani ni ya wale ambao wako katika orodha. Ukiona kuna mmoja ambaye ameingia dakika chache zilizopita na huyo gari lake linawachwa nje, ni shughuli ambayo inafanyika tofauti na vile ambavyo ilikuwa inafanyika wakati ule ambapo William Ruto alikuwa naibu rais. Sasa hivi yeye ni rais mteule na shughuli zinafanyika kivingine. Kuna usalama ambao umeimarishwa, kuna GSU, kuna AP, kuna hata askari wa trafiki ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda vyema na magari yameegeshwa pale ambapo yanastahili kuegeshwa. Na Nick na Nuru, kuna maswali ambayo mmeniuliza ni je, yepi ambayo tunatarajia yanazungumziwa katika mkutano huu? Mkutano ambao unaendelea ama ambao ulioanza takriban dakika 10 zilizopita hauwahusishi wabunge peke yake. Kuna pia magavana, kuna maseneta, kuna wote ambao wamechaguliwa katika mrengo wa Azimio, katika mrengo wa Kenya Kwanza. Katika kujadili masuala ambayo yako hapa ni wanaweka mikakati. Je, wataweza kuendesha vipi serikali? Utakumbuka Rais mteule William Ruto hii leo pia aliweka katika ukurasa wake wa Twitter kuwa ameweza kuzungumza na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Tungependa tu pia atuambie, je, mazungumzo ambayo walikuwa nayo ni yepi? Utakumbuka Nuru, baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo tulimuona Rais Uhuru Kenyatta akitoa hotuba, na katika hotuba ile hakumtaja William Ruto. Je, tungependa kujua ni yepi ambayo watayazungumza? Utakumbuka hapo kesho mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na bunge la seneti, pia yanastahili kuketi. Wataweza kuweka mikakati ipi ili kuhakikisha wanaposonga mbele ama wale ambao wanawapendekeza kuchukua nyadhifa tofauti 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 wataweza kupokea. Katika bunge la kitaifa, Kenya Kwanza imempendekeza seneta mteule wa Bungoma ambaye tunaarifiwa tayari amesha resign kwa kimombo, ameshajiondoa katika nafasi ile, ambaye ni Moses Wetangula kuchukua wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa. Katika bunge la seneti tunaona wamekubaliana kuwa Amason Jaffa Kingi atachukua wadhifa ule, na pia tumemwona seneta wa Meru Kathuri Murungi pia amependekezwa kuwa naibu spika wa bunge la seneti. Kuna yule Gladys Boss Shollei pia ambaye amependekezwa kuwa naibu spika katika bunge la kitaifa. Ni yapi ambayo watayajadili na mkutano huu? Baadhi ya watu ambao tunazungumza nao wanasema huenda ukachukua takriban lisali moja ama lisali moja unusu. Kwa hivyo pia tunaona kuna zile ahadi ambazo William Ruto alitoa kwa baadhi ya wafuasi wake sugu. Je, ataweza kuwazungumzia vipi? Na wale ambao wanatarajia nafasi ama zile nafasi ambazo ziko, kwa sababu utajua kuna nafasi za uwaziri, kuna nafasi za unaibu waziri, kuna mabalozi na kuna nafasi nyingi zile ambazo ziko kwa wakati huu, kwa sababu kuna wale ambao tayari walishapewa nyadhifa hizi katika kipindi cha lala salama cha Rais Uhuru Kenyatta, na pia kuna zile nafasi ambazo William Ruto atatarajia kuziweka.
iwapo yeye mwenyewe atashika hatamu za uongozi kuanzia wiki ijayo. Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha ambayo wao wenyewe wanapasa kuyajadili, na pia kuna ile ajenda ambayo William Ruto tayari alisema ataiweka ndani ya kipindi cha wiki ya siku 100. Je, hivi masuala haya yote yataambatana kivipi? Utakumbuka pia magavana ni watu muhimu sana katika kutekeleza ajenda za serikali kuu, kwa sababu hizi ni serikali mbili ambazo zinastahili kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza, lakini la muhimu zaidi ni yale ambayo yatatendeka katika mabunge yote mawili kuanzia hapo kesho. Je, wako na idadi ya kutosha ya kuhakikisha kuwa wamepata spika? Na je, wako na idadi ya kutosha ya kuhakikisha pia yule ambaye atakuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa atakuwa ni wa kutoka mrengo wao? Wale wengine katika Azimio One Kenya wamesisitiza wana idadi ya kutosha, na iwapo wana idadi ile, je, wataweza kupatiwa wadhifa ule? Kwa sababu tumeambiwa spika wa bunge la kitaifa ndiye atakayekuwa na wadhifa kama ule. Katika upande huo mwingine, tayari pia tumepata taarifa kama mlivyosema Nuru na Nick, ni kuwa Kalonzo Musyoka amejiondoa katika kinyang'anyiro cha uspika wa bunge la kitaifa. Kujiondoa kwake basi huenda kukampa Moses Wetangula nafasi murwa ya kuweza kutoa uongozi katika shughuli hiyo. Tumeona magavana kadha wa kadha ambao wameingia. Tumemwona gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, tumemwona gavana wa Embu ambaye ni Cecily Mbarire, ambao wameingia muda mchache uliopita, na wote wanataka kusikia, je, ni mikakati ipi ambayo kiongozi wao ambaye sasa ni rais mteule William Ruto amewatolea? Na je, rais mteule William Ruto iwapo atakuwa katika mkutano huu wa kutoa taarifa, ni yepi ambaye ataweza kuwaambia Wakenya? Kwa sababu kila siku Wakenya wanataka kusikia sauti yake, wajue ni mikakati ipi ambayo yeye mwenyewe ameweza kuiweka. Utakumbuka pia Nick na Nuru, pia mfumko wa bei ya bidhaa muhimu hapa nchini uko kwa juu sana. Kuna wale mahasla ambao pia waliwapa nafasi ya uongozi kwa kuwachagua na zaidi ya kura milioni 7. Wataweza kusikia vipi ama ni yepi ambao wanatarajia kutoka kwa serikali yake William Ruto? Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha, na waweze pia kutuambia ni yepi ambayo wataweza kuyapa kipaumbele pale bungeni baada ya kuapishwa hapo kesho. Kumbuka muda ni mchache, vitu ni vingi, na itaambatana na vile ambavyo mirengo hii ya kisiasa itaweza kujipanga na itajipanga vipi kuhakikisha masuala ya Mkenya wa kawaida yameangaziwa kwa mno. Kumbuka katika kampeni William Ruto alitoa ahadi ile ya kushukisha mbolea kutoka 6,000 hadi 2,500. Swala hili je, litaweza kuhakikiwa pale bungeni? Ni miswada ipi ambayo wataweza kuileta ili kuhakikisha yule Mkenya wa kawaida yule pale ako pale chini ataweza kusaidika vipi? Kumbuka kuna lile swala la Hustlers Fund ambayo alisema ataweka pesa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kuna lile swala la kushukisha fedha ambazo Mkenya analipa kwa NHIF ama ile bima ya afya, akisisitiza atashukisha kutoka shilingi 500 hadi 300. Je, ni mikakati ipi ambayo wabunge ambao wako katika eneo hili wataweza kupatiwa na ni miswada ipi ambayo itapatiwa kipaumbele? Aden Duale ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanacheza katika mstari wa mbele katika utunzi wa sheria, ukikumbuka kuwa kwa miaka 9 yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Wadhifa huo kwa sasa hivi tunaambiwa huenda ukachukuliwa na mbunge wa Kikuyu ambaye ni Kimani Ichung'wah, na masuala kama hayo ambayo yatajadiliwa. Kwa sasa hivi sitaki niandike kwa mate, na kuna masuala ambayo yanaendelea. Tunatarajia mwendo wa saa 7 au saa 7:30 wanahabari tutakubaliwa kuingia kule ndani ili tuone ni yepi ambayo yanajiri. Kwa sasa hivi sijui kama Wambui anamuona yule ni mwandishi wa hotuba za rais, na tunaona wengine pia wanaendelea kuingia, wanatusalimia. Umesalimika, tumesalimika, na masuala pia yanaendelea kujiri kabisa. Kwa hivyo tutakuletea moja kwa moja pale ambapo swala hili litakapotokea, watakapotuita kule ndani ili tupate kusikia Rais mteule William Ruto amepata kutoa maoni yepi kwa wanasiasa wa Kenya Kwanza. Nick na Nuru.
Asante sana Kennedy Mureithi, bila shaka kwa hiyo taarifa. Tutakuwa tunaungana nawe baadaye utufahamishe kwa kina zaidi mambo ambayo yanazungumziwa katika mkutano huu. Bila shaka mkutano wa kwanza kabisa Wabunge wateule katika muungano wa Kenya Kwanza ambayo ndio serikali kuanzia sasa.
Naam. Naam, kweli kabisa. Na sasa tutaangazia tu kinyang'anyiro hicho, labda ni kina nani ambao wapo kwa sasa. Mwelekezi wetu labda tuwekee tuone majina hayo ambayo kwa sasa tunaangalia kipute cha uspika. Katika kipute hicho cha uspika kuna wanataka uspika ni watu 39 na kuna bunge la taifa ambao ni 22 na seneti ni 17.
Na bila shaka mtazamaji, hebu tuangazie katika bunge la taifa ni kina nani wale ambao wamepewa kipaumbele kabisa na wale ambao kinyang'anyiro hichi bila shaka kitakuwa kinazunguka kwao. Yupo Kenneth Marende, huyu bwana aliwahi kuwa spika wa bunge la taifa bila shaka. Yupo Moses Masika Wetangula ambaye ndiye spika, ndiye mbunge kunradhi, ndiye seneta wa kaunti ya Bungoma. Bila shaka tayari anaarifiwa kwamba ameshajiuzulu. Yupo Kalonzo Musyoka ambaye tayari baada ya mkutano na chama chake cha Wiper siku ya jana, tunaarifiwa kwamba tayari amejiondoa katika kinyang'anyiro hichi. Naam, katika seneti.
Na tukiangazia katika seneti kuna Hassan Omar ambaye alikuwa anawania kiti cha ugavana kule Mombasa, na pia tuna Amason Kingi ambaye ndiye alikuwa gavana wa Kilifi. Na sasa mtazamaji, ndio wanaoangalia nafasi hiyo, lakini kuna wengi tu ambao hatujataja hapa. Hawa ni wale ambao wanahusika sana, ambao tunawatambua kwa sana.
Naam. Naam, katika kipute cha unaibu spika katika bunge la taifa ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo National Assembly, yuko Otiende Amollo ambaye ndiye mbunge wa Rarieda, yuko katika nafasi hiyo, anataka hii nafasi ya naibu spika katika bunge la taifa. Na yupo Farah Maalim, vile vile aliwahi kuwa naibu spika, ametoka katika eneo bunge hili la Dadaab.
Na tukiangazia naibu spika seneti kule kuna Thang'wa Karungo kutoka kule Kiambu na kuna Kathuri Murungi. Ni baadhi tu ya wale ambao tumeweza kupata hapa, lakini kumbuka kwamba ni wengi ambao wanawania viti hivi viwili.
Naam. Na bila shaka mtazamaji, kwa taarifa yako tu ni kwamba ili wapate hizi nafasi katika bunge la taifa, kwa nafasi hii ya spika wa Senate na naibu wake, kila mmoja lazima apate uungwaji mkono wa wabunge 233 kati ya wabunge hawa ambao ni 349. Nadhani kwamba hii ni ile 2/3, lazima upate uungwaji mkono kwa kiasi hicho. Na katika bunge la Senate lazima upate uungwaji mkono wa maseneta 45 kati ya maseneta ambao ni 67, mtazamaji. Naam.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba ndo mambo ambayo tutakuwa tunaangazia hii leo na wageni wetu hapa katika NTV Sasa, na iwapo una maswali yoyote wasiliana nasi. Kumbuka pia mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza swali awali, lakini bado tulikuwa hatuja kueleza swali hilo. Je, wabunge wanafaa kuzingatia nini kuamua maspika wao wapya? Je, wabunge wanafaa kuzingatia nini kuamua maspika wao wapya? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NicholasWambua_, @NTV Kenya, #NTV Sasa, na tutakuwa tunaangazia maoni yako. Lakini sasa nakuelekeza kule Kasarani tena, ambapo maandalizi ya kumwapisha rais mteule William Ruto ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne tayari inaendelea. Mwenzetu Sydney Chazima yupo tayari hapo na kuona kweli. Tueleze maandalizi yamefikia wapi, Sydney?
Naam, Nuru, shukran. Maandalizi ya kumwapisha rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua yameingia siku ya pili katika uga huu wa Kasarani, ambapo pilka pilka na shughuli kadhaa zinaendelea hapa. Iwapo mpiga picha wangu Fidel anaweza kutuonesha tu vile wanajeshi hawa wamejipanga hapa. Ukiona kwa upande huu tunaona kwamba kuna wanajeshi wa nchi kavu kwa upande ule wa mwisho, na wale wanahewa kwa pale katikati, na kunao wenye wanajeshi wana maji wako upande huu ambapo wako kwenye gwaride. Kumbuka kwamba tumeona kwamba lile gari ambalo amri jeshi mkuu anafaa kuwa ndani limeweza kuingia katika uwanja huu katika matayarisho hii, na tunaona kwamba kuna wale ambao wanajulikana kama MCs wameweza kueleza vile shughuli itakavyoendelea. Na ni pilka pilka tu na shughuli mbalimbali zinaendelea hapa. Naona kuna burudani, wenye wanapanga mambo ya burudani katika mahema wanazidi kuendeleza na kuweka mitambo yao hapa. Tukiangalia upande huu, kama Fidel anaweza kunifuata huku, unaona kwamba kuna Wakenya ambao wanazidi kuwekelea bendera hii katika maeneo ya uwanja huu wa Kasarani ili tu kupamba pamba eneo hili katika shughuli ambayo itafanyika katika tarehe 13 wiki ijayo.
Naam, ni baadhi tu ya shughuli ambazo zinaendelea. Tumepata kuuliza mmoja wa wale ambao wanapanga shughuli hii katika kitengo cha wanajeshi, wanatueleza kwamba watatupa taarifa zaidi hapo kesho kuhusu matayarisho yao, lakini kufikia sasa ni hayo tu yanayoendelea hapa. Nuru.
Na pengine Sydney, umeweza kupata taarifa za ni watu wangapi ambao tunatarajia katika shughuli hii siku ya Jumatano?
Naam, Nick, uwanja huu kwa kawaida huweza kushikilia takriban watu 60,000, lakini taarifa ya kwamba watu wanaotarajiwa hapa bado haijajulikana, lakini pengine tutapata kuweza kupata ujumbe huo baadaye.
Asante, asante sana Sydney, nawe shikilia hapo hapo tu, manake tutakuwa narudi kwako hapo baadaye, bila shaka tuzungumze nawe kuhusiana na matayarisho zaidi. Na je, kamati ya uhamisho madaraka pengine imefika hapo leo na wamesema nini kuhusiana na shughuli yenyewe? Kumbuka kwamba siku ya jana bila shaka wakiongozwa naye mwenyekiti ambaye ni Bwana Kinyua walitoa taarifa na kusema kwamba wako tayari, kila kitu kitayari kwa ajili ya shughuli hii ya siku ya Jumanne wiki ijayo, siku ya uapisho wa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Na kama kawaida, kile kinachowafurahisha Wakenya ni kwamba itakuwa ni sikukuu pia.
Sikukuu. Nuru, unapenda mambo sana lakini mtazamaji, hebu kidogo nimpe Nuru mapumziko basi apate mapumziko mafupi. Muda si mrefu tutakuwa narudi na mengi zaidi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Usiondoke.
Mivida Garden City, a residential development within Garden City offering stunning 1, 2 and 3 bedroom apartments, unique amenities and an urban, green, convenient living. Call us today on 0722 123 000. Mivida, my home, my life. The Nairobi Hospital Accident and Emergency Center is manned by well-trained doctors and emergency nurses who are focused at saving lives. With a network of labs, you're guaranteed of accurate medical test results. The Nairobi Hospital is a center of renal excellence, providing cutting-edge technology with over 10 dialysis machines.
Difficult times ahead for the business. But with all that being said, I really need to finish this meal. Okay, I'll have one.
Ha! First you twist it, and then you lick it, and then you dunk it, and then you eat it.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. When you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. Never take your eyes or attention off the road. Keep both hands on the steering wheel at all times and stay focused. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
I scream, you scream, we all scream for ice cream.
I scream, you scream, we all scream for ice cream. I scream, you scream, we all scream for ice cream.
I want you to be happier. I want you to be happier.
My penny down the toilet!
You just talked.
What makes you smart?
Education makes me smart because it can help me in my daily life.
A, B, C, easy as 1, 2, 3.
Ugh, take that, universe.
1, 2, 3, baby, you and me.
Get an unsecured loan of up to 2.5 million shillings within 24 hours. Allow us to fully finance your water project, piping, solar installation, distribution, and your short-term working capital. Visit any Family Bank branch for more information.
Labor markets, economies, enterprises, supply chains, governments, workers, employers. We go deeper and beyond. Business Daily. Available off and online.
Welcome to the NBA Finals.
Now this is a celebration. The finals, when 60-foot prayer can get answered at the buzzer.
It's more like 61 feet.
I mean, you got to be great from game 1 to game 7. Because when the champagne stops popping, does anybody know what's left? Legendary status, my man. Yes, Dirk. Exactly. Oh my greatness.
Dave, this line is not going down and you're burning up. But I'll sort you out, my friend. See that barrier? Go for it. Yeah.
Bing, bang, bing, bum, bum.
God is always engaged in our affairs. He's engaged in your life. He's engaged in the life of our community. He's engaged in the life of our church. He's engaged in the life of our nation.
Everybody feel it come around, round, round. Everybody feel it come around, round, round. Everybody feel it come around, round, round.
Everybody, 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 everybody.
Oh, yeah! Everybody in the front, front, front. Everybody in the front, front, front. Everybody in the front, front, front.
The music right here on Nation FM is on another level. We're playing the best hits, the biggest hits right here on 96.3 Nation FM. My name is Antonio Soul. It's the Nation FM Drive every single weekday, Monday to Friday, from 3 p.m. to 7 p.m. The best hits, the best conversation, the best guests. It's all about entertainment, business, politics, and everything in between. Call me Sugar because I keep it sugar and spice and all things nice.
Everybody, everybody, round, round, round.
Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za NTV sasa. Bila shaka mengi ambayo tunayaangazia, mojawapo wa masuala hayo mtazamaji ni kuhusiana na uhamisho wa madaraka, maandalizi ambayo yanaandaliwa katika uwanja wa Kasarani.
Na mtazamaji, tunakuletea picha hizo moja kwa moja kutoka uwanja wa Kasarani, na tunaona kwamba kuna mwigo ambao unaendelea kuhusiana na uapisho wa rais mteule William Ruto, na mwanahabari wetu Sydney Chazima anafuatilia tu, atakuwa anatujuza zaidi kuhusiana na maandalizi hayo yanavyoendelea hadi pale atakapotamatika.
Ila kwa sasa mtazamaji, hebu tukupe picha hizo za moja kwa moja za mwigo ambao unaendelea kwa sasa kukuonesha jinsi mambo yatakavyokuwa siku ya Jumanne wiki ijayo.
About the reflection, but now I got a better view. This is the opportunity I want to call the outgoing president, His Excellency Uhuru Kenyatta, to step up with the instrument so that we can have the handover of power and authority.
Basi hivi sasa rais anayeondoka mamlakani kuweza kuchukua nafasi yake, tayari kabisa kuweza kukabidhi rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya jambia ya uongozi na hali kadhalika kuweza kumkabidhi nakala ya katiba ya Kenya.
Rais mteule hivi sasa akiweza kuchukua nafasi yake kwenye jukwaa rasmi.
Thank you very much for taking your positions. Now the outgoing President, His Excellency Uhuru Kenyatta, will be handing over instruments of power to the Commander-in-Chief. We'll start with the Commander-in-Chief's ceremonial sword, followed by the Constitution. Your Excellency.
Basi mkuu wa majeshi ya ulinzi sasa akiweza kumkabidhi rais anayeondoka jambia hii ya uongozi ili aweze kumkabidhi rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Anapokezwa hivi sasa jambia hii ya uongozi na makofi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote. Wananchi tutulie tafadhali, tutulie tafadhali wananchi.
The Constitution.
Tuweza kukabidhiwa.
Naam, bila shaka mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta, Rais mteule William Ruto hawako pale Kasarani. Hili ni zoezi tu la mwigo, bila shaka kama mambo yatakavyokuwa siku ya Jumanne, hivyo nafanya mazoezi. Mambo hayo utakuwa nashuhudia moja kwa moja hapa ndani ya NTV, manake tutakuwa nakuletea hizi taarifa moja kwa moja mubashara ukipenda, siku ya Jumanne kutoka uwanja wa Kasarani, siku ambayo Rais mteule William Samoei Arap Ruto atakuwa anaapishwa kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, huku Rais Uhuru Kenyatta wa sasa alikuwa anakamilisha miaka yake 10 na kuondoka madarakani. Wanasema kwamba anaenda kustaafu kama rais, huku William Ruto akichukua hatamu zake miaka 5 ijayo.
Naam. Na mtazamaji, lakini kumbuka kwamba hii leo tukiachana na hayo, tutakuwa tunaangazia kinyang'anyiro cha maspika kule bungeni, na tumekuuliza swali, je, wabunge wanafaa kuzingatia nini kuamua maspika wao wapya? Je, wabunge wanafaa kuzingatia nini kuamua maspika wao wapya? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NicholasWambua_, @NTV Kenya, #NTV sasa. Na sasa mtazamaji, nakaribisha mgeni wetu Martin Oloo ambaye ni mtaalamu wa sheria na sera. Karibu sana Martin, na tunatumai kwamba tutafaidika sana kutokana na yale ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa.
Asante.
Labda tukianza tu moja kwa moja, tunaona kwamba wamejitokeza wengi ambao wanataka nafasi hizo, labda vigezo vipi kisheria vinaangaziwa kwanza?
Kwanza ni kusema ya kwamba mtu yeyote Mkenya ambaye anajihisi anaona kana kwamba ana uzoefu, ana nia na labda ana ari ya kuwa spika, ana haki. Hata ndugu yangu Nicholas hapa akitaka ana haki, lakini ilibidi aende achukue makaratasi yao kwa wakati fulani. Kwa hivyo anajisalimisha, anasema ya kwamba ana uwezo na ujuzi, alafu anajisalimisha mbele ya wabunge, kwa sababu ni wabunge wa bunge la kitaifa na bunge la Senate ndio watakaochagua viongozi wao, kwa sababu kinara atakuwa kiongozi wao.
Amezuba kidogo. Aha.
Na mara nyingi ni mtu ambaye huwa labda ana uhusiano fulani na wanasiasa ama ana uzoefu fulani na maswala ya uwajibikaji, mambo kama hayo. Kwa mfano wengi unawaona pale labda wamekuwa wabunge, wengine kwa sababu wamekuwa kama Kalonzo amekuwa naibu wa rais, amekuwa waziri na mwanasheria. Marende amekuwa spika, angependa kuwa tena. Kwa hivyo ni watu ambao tunawafahamu, wamekuwa na ujuzi, ndio wako katika kipaumbele. Kwa upande wa Moses Wetangula tunamfahamu kwamba ameamua kwamba ataacha useneta aende kiti cha spika. Kwa hivyo ni wale wale wengi ambao kuna Amason Kingi pale pale, tunajua alikuwa gavana kitambo, alikuwa mbunge, alikuwa waziri. Kwa hivyo ni sio watu wapya sana, sio sura mpya sana.
Na bila shaka Martin, wazee wamekuwa wakisema kule Masaku niende niangalie vile mambo atakuwa bado nafanya naangalia angalia itakuwa namna gani, nitakuwa napata hilo jibu kabla mwisho wa siku.
Usimame. Mimi sijui kwa nini nataka kuwasikiza.
Shachelewa.
Yeah.
Lakini kando na hapo, na tunaangazia kwamba msimu wa siasa bado hujakwisha. Siasa za debeni zimekamilika, lakini bado katika mabunge haya hizi ni siasa ambazo bado ziko na ni vuta ni kuvute, tuone nani ambaye ana misuli kati ya miungano hii miwili, Azimio One Kenya na Kenya Kwanza. Je, pengine ukijaribu kuangalia na kudadisi kulingana na idadi ya wabunge ambao tunao katika bunge la Senate na bunge la Taifa, unaona pengine nani ambaye huenda akafurahia mwisho wa siku?
Sidhani kuna mtu ambaye atakayefurahi zaidi ya mwingine, kwa sababu tayari Kenya Kwanza wako na serikali kuu,
Naam.
Azimio wako na serikali na bunge la kitaifa, Kenya Kwanza wako na bunge la seneti kwa wingi. Kilicho hapa sasa ni kuanza kufanya kazi. Kumbuka wabunge hawa, mabunge haya yamechaguliwa kwa sababu ya majukumu fulani: kazi ya uwakilishaji, kazi ya kutunga sheria na kazi ya kuhakikisha kwamba serikali inawajibika.
Naam.
Kwa hivyo ni kazi ngumu, ni kibarua kigumu, sio mahali ambapo unaweza kusema eti umeketi kwa njia ambayo unafurahia ama umeketi hamna shida. Kuna mambo mengi yatakuja. Kuna miswada itakayotoka serikalini ambayo labda haitapendeza, kutakuwa na vuta ni kuvute pale. Kuna miswada mingine ambayo itakuwa inavutia pande zote mbili, hatutaona mvutano, kwa hivyo tutaona wakienda pamoja. La muhimu kwangu hapa ni kwamba tumewachagua viongozi hawa. Rais mteule tumekuchagua wewe uendeshe serikali kuu. Wabunge hawa tumewachagua muendeshe bunge la Senate na bunge la kitaifa.
Naam.
Na kwa pamoja mnatafuta viongozi, sio kwa sababu ya ukubwa, mnawatafuta hawa kwa sababu ya utaratibu na mchakato uliopo katika utendaji kazi. Kwa hivyo ni wafanyikazi sasa tunao, sio wanasiasa tena.
Naam.
Ndio watapiga siasa, lakini wakati wa siasa, wakati wa uchaguzi umeisha. Sasa ni wakati wa kazi, wakati wa kuwajibika na wakati wa kutenda yale ambayo Wakenya wanatarajia.
Na kwa sababu tumemuuliza mtazamaji pengine, je, wabunge wanafaa kuzingatia nini kuamua maspika hao wapya? Nadhani kwamba pia ni muhimu tuelimishe mtazamaji ni kwa nini spika ana umuhimu kwa pande hizi zote mbili, Kenya Kwanza pengine na Azimio. Kwa nini ni muhimu kwamba huyu spika atoke upande wa kila mmoja wanang'ang'ania? Manake kama ingekuwa si muhimu wangeketi wote wakubaliane kwamba tuwe na mmoja, lakini kila upande unataka kuwa na spika wake katika mabunge haya mawili.
Ningependa kusema hivi, spika ni mtu ama kinara wa bunge ni mtu ambaye kweli anayesimamia shughuli za bunge. Ni mtu ambaye ni lazima ahamasishe watu wote, upande wa Kenya Kwanza, upande wa Azimio.
Naam.
Kumbuka kwamba Marende alikuwa ni spika aliyechaguliwa na ODM. Lakini wakati wake, wakati wa PNU na ODM, alikuwa anasimama katikati ya jambo na kuhakikisha kwamba analitatua kwa njia sio ya kupendelea, sio ya kupendeza, lakini njia ya kufuata sheria, njia ya kuhakikisha kwamba Kenya inakwenda mbele.
Naam.
Kwa hivyo spika sio lazima awe wa Azimio, spika sio lazima awe wa Kenya Kwanza, lakini spika awe ni Mkenya anayetaka kuhakikisha kwamba serikali iliyopo ya Kenya na matakwa ya Wakenya yanaweza kutekelezwa kwa njia ya haki na ya uwazi.
Naam.
Kwa hivyo hayo ndio mambo tunahitaji. Kwa hivyo ukitaka awe ni wako wa Kenya Kwanza, hakikisha unatupatia mtu ambaye kweli anaweza kufanya kazi hiyo. Ukitaka awe ni wako wa Azimio, tupe mtu ambaye atahamasisha nchi. Lakini asiwe mtu ambaye anaonyesha uwazi kwamba anabagua, anapendelea, haangalii haki. Kwa sababu spika ni mtu mwenye hadhi katika kikatiba, sio mchache. Kama rais hayupo na naibu wake hayupo na kuna jambo la dharura, spika wa bunge la kitaifa ndio namba 3. Kwa hivyo ni mtu ambaye lazima awe na ujuzi fulani na pia awe na akili zake na uzoefu fulani.
Naam.
Na tumezingatia kwamba awali pale nilipokuuliza kuhusiana na vigezo hivyo ambavyo labda vinazingatiwa wakati mtu anapotaka kiti hicho, labda tukiangazia wengi wao unaona ni watu ambao hawako katika nafasi ambayo ni ya kufanya kazi kwa sasa, hasa katika serikali au katika maeneo bunge au tuseme katika useneti. Lakini tukichagua mmoja hapo tukiona kama Moses Wetangula, ina maana kwamba labda ana imani zaidi na nafasi hiyo ama inakuwaje? Kwa sababu unaona tumemaliza tu uchaguzi, amepata nafasi hiyo, ni nafasi mpya, na inakuwaje yani anajiingiza pale, itakuwa na imani zaidi na nafasi hiyo?
Nafikiri kuna mambo ambayo huenda tukaanza kuyachunguza. Wewe Wetangula tayari ulikuwa umeahidiwa kiti hichi na Kenya Kwanza. Ni kwa nini hukutupatia nafasi tutafute mtu mwingine kama seneta kule Bungoma, wewe uongojee hichi? Labda alikuwa ametega huku na ametega huku akisema nikikosa hili na nisikose hili.
Piki piki konki.
Na Waswahili Waswahili wanasema mtaka vyote wakati mwingine ukosa vyote. Na kuna wengi ambao labda walitaka vyote na wamekosa, lakini pia kuna mahali ambapo tuna Matumizi ya hela za umma na mambo mengine kama hayo. Kama kwa kweli ulielewa unataka hichi, ungetupatia nafasi ya kutotaka tena kwenda katika, kwa sababu akiondoka, aking'atuka, akijiuzulu, itabidi turejee katika uchaguzi tupate seneta mwingine pale. Ni hela za umma ambazo zinatumika pale na labda ni nyingi zaidi ya zile tungemlipa miaka hiyo yote, kwa sababu unajua IEBC wakifanya kura bwana wao, wakifanya uchaguzi wao huwa wanatumia hela, sijui kwa nini wanafikiria lazima zitumike nyingi sana, lakini wanazitumia. Kwa hivyo kuna gharama ambayo labda tungeiepuka. Na pia kuna wengi ambao labda tayari wana viti, sijui kwa nini hawataki, wanataka kuviacha waende kwa hizo zingine, kwa sababu vinatupatia tu gharama ya bure. Lakini ni haki yao kama Wakenya kuamua jinsi wanavyotaka, na ni haki ya wabunge kuamua. Kama ni Wetangula basi utampigia na tujue kwamba kuna gharama yake. Kama ni spika ama kama ni Kalonzo tutampigia tukijua yeye labda hana gharama kwa sababu hakusimama kiti na nini. Kwa hivyo ni mengi tu kwamba ni haki yao, lakini licha ya kwamba wana haki ni lazima pia tuweze kuwakosoa na kuambia pia muangalie usawa uko wapi, ama mahitaji ama matakwa ya Kenya yako wapi. Matakwa ya Kenya ni kwamba tungependa tutoke uchaguzi tuende kwingineko, sio uturudishe tena uchaguzini.
Aha. Labda mbali tu na masuala kama yale ambayo ulikuwa umezungumzia awali ukisema kwamba Nick pia amechelewa kidogo hapa, pia angetaka angewania nafasi kama hiyo, lakini tukiangazia vigezo vingine, tuseme kama umri, tuseme kama masomo, yapi yanaangaziwa hasa?
The qualifications.
Qualifications. Unajua mtu yeyote ambaye ana umri wa miaka 18 kwenda juu, mtu ambaye anaweza kupiga kura, ana haki ya kuwa spika. Mara nyingi tunahitaji elimu, lakini pia unaelewa kwamba ikija katika mabunge haya mambo ya elimu mara nyingi hayaleti mvuto sana. Spika sio lazima awe mwanasheria kwa mfano, sio lazima. Kuna siku zingine tumekuwa na wanasheria kama Ole Kaparo na wengine kama hao Marende. Kwa uzoefu tu tunapata mara nyingi wanasheria ndio wanakuwa zaidi maspika, na labda ndio wanakuwa maspika ambao, kwa sababu kuna sheria pale, kuna utunzi wa sheria katika bunge. Justin Muturi alikuwa mwanasheria. Kuna utunzi wa, kuna standing orders, yani zile regulations ambazo zinasimamia bunge. Unahitaji mtu ambaye anaweza kuzielewa, na sio lazima awe mwanasheria. Lusaka alikuwa spika wa seneti, hakuwa mwanasheria, lakini nafikiri alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo ni masomo ambayo yanaweza kusaidia kuweza kusimamia. Ukiwa mwanasheria anakupatia advantage kidogo. Ikiwa labda umesomea kitu kingine unaweza kuwa na advantage kidogo. Unaweza kuwa ukiwa mtu wa hesabu kwa mfano, ukija vitu kama vya bajeti na mambo mengine kama, huenda ukawa na advantage kuhusu hayo, lakini la muhimu uweze kuwa na uwezo, wosia fulani wa kuweza kuwasimamia watu, kuhakikisha mijadala inaendeshwa kwa njia ya kiungwana. Mtu akileta fujo uwe na uwezo wa kumfurusha, umwambie bwana, sasa wewe umefukuzwa, kama niko nasema nenda ukae Masaku kwa siku kadhaa, baadaye ndio urudi, utaona bunge. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima uweke nidhamu, uwe mtu ambaye unaweza kufuata masharti yaliyowekwa katika bunge na kuyatekeleza. Lakini la muhimu, mtu ambaye ana haki, anahakikisha kwamba kuna haki na anahakikisha kwamba kuna usawa na kila mtu anapewa nafasi ya kujieleza katika bunge.
Na bila shaka Martin, kama nilivyotaja awali ni kwamba katika bunge la taifa tunahitaji angalau ule ambaye anahitaji kuwa spika apate uungwaji mkono wa angalau nadhani ni thuluthi tatu, two thirds, ambapo kwa sasa katika bunge hili la 13 inafaa kuwa watu ama wabunge 233 kati ya wale wabunge 349 pamoja na wale ambao wame nominated. Katika bunge la Senate nadhani kwamba ni 45 kati ya 67 ambao wako. Je, ukijaribu kuangalia na nasisitiza tena katika miungano hii Kenya Kwanza na Azimio One Kenya, ukijaribu kuangalia ni muungano gani ambao pengine una uwezo wa kuchukua hizi nafasi katika bunge la taifa na bunge la Senate?
Kwanza kabisa niseme hivi, hamna chama chochote, sio katika bunge la seneti, sio katika bunge la kitaifa, ambayo kwa mara ya kwanza wanaweza kusema wana nambari thuluthi mbili, thuluthi tatu, ambao wanaweza kusema wanaweza kupata hicho kiti kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo itabidi kura zipigwe mara ya kwanza, zirudiwe mara ya pili, hata mara ya tatu, hivi kwamba mshindi aibuke kabisa. Na ni Kenya hii ndugu zangu, sio waupigi tu kura kwa sababu unampenda mtu fulani. Kuna ushawishi ambao unaweza kuwa ushawishi wa mafikira ama ushawishi wa jinsia. Kama wewe Mtu wa kike, tunaweza kusema kwamba mara hii tunataka mtu wa kike, na pia kuna ushawishi ya kwamba mara hii labda tunataka mtu wa eneo hili kwa
Mm.
Mhm.
sababu tayari wengine wametoka. Kuna mengi tu ambayo yataweza kuzingatiwa tukiangalia.
Olo pia tumesikia ushawishi wa fedha, usiogope kusema.
Nilikuwa nakuja hapo lakini nilikuwa sitaki kuanza mapema. Unajua katika mambo haya kuna hela pia zinatembea, wanasema hela zinatembea. Kwa hivyo utaona kwamba mtu anaambia bwana, ukifanya hivi wewe utafanya hivi. Na kwa sababu ndio Kenya, hao wabunge unajua wakiwa wanaomba kura huko nje huwa wanatoa hela.
Mm. Naam.
Na hao pia ukaenda kuwaomba kura, kwanza hata kabla ya hii siku, kuna kila mtu ambaye anataka hichi kiti ambaye lazima amewaita kwenye hoteli hii, amewaita mahali fulani, amewaandalia mankuli fulani,
Mhm.
Mm.
amewapatia kabahasha pale.
Mm.
Ndio hali yetu.
Mhm.
Na mara nyingi tunapiga kura sio kwa sababu ya maadili, sio kwa sababu hata labda ya falsafa ambayo tunakubaliana nayo, lakini huyu Nicholas naona kama ametoa kibunda kikubwa kuliko Nuru.
Naam.
Nuru anakuja na mdomo hapa anakuambia matamu matamu, lakini hatoi.
Nuru pia ana uwezo wa kula kote kote.
Ama kule kote kote. Kwa hivyo unaona wanachukua. Mimi nikija utachukua, mwingine akija utachukua, lakini mwishowe ingawa wanasema njia mbili zilimshinda fisi, lakini hapa kwetu hapa fisi hapasuki.
Mm. Mwisho wa siku lazima maamuzi yafanywe.
Yafanya ya, na utafunga jicho na uamue, kwa sababu ni kura ya siri.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Utapiga tu na ubali kwamba ukipiga mwishowe ile rekodi ya bunge itaonyesha wewe ulipiga wapi na wewe ulipiga wapi.
Ulikula zangu huku nipa.
Kwa hivyo ukikula kote kote na upige pamoja, tutakujua, labda huenda usitambuliwe sana, lakini tutajua kwamba wewe ulitujenga hapo.
Mm. Naam.
Na labda tukiangazia kura hizo, labda ikipigwa na iwapo idadi isiafikiwe katika nafasi ya kwanza inakuwaje?
Mhm.
Tunaenda nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza ni lazima thuluthi tatu.
Mhm. Naam.
Mhm.
Nafasi ya pili lazima pia ifikie hapo, ya tatu sasa inakuwa simple.
Mhm.
Yeah. Sababu sasa unajua unapunguza.
Aha.
Aha.
Mara ya kwanza wakati hamna mtu, unachukua nambari moja, namba mbili, unawapeleka kwenye kinyang'anyiro kile kingine, unatarajia kwamba
Mm.
Mhm.
wanaweza kupata hiyo thuluthi tatu, wakikosa wapeleke kwa ya mwisho sasa.
Mhm.
Ya mwisho sasa simple majority inabeba.
Aha, aha.
Mhm.
Naam.
Na pengine katika upande huu nazidi pale pale kwenye upande wa Azimio na Kenya Kwanza, maanake haya ndio makundi mawili makuu katika mabunge haya mawili, makundi makubwa.
Mhm.
Kuna Kenya Kwanza ambayo ndio serikali sasa.
Mhm.
Kwa nini ni muhimu wao kuwa na spika ambaye ametoka katika muungano huu?
Ni muhimu kwa sababu spika watamtegemea kuhakikisha kwamba miswada na mipangilio ya serikali inapewa kipaumbele, mazungumzo yanakamilishwa kwa njia inayofaa
Mhm.
Mhm.
na wabunge wanaelekezwa kwa njia ambayo kwayo wanaweza kuiunga mkono serikali. Kwa hivyo ni kutafuta kuungwa mkono, kutafuta kuhakikisha kwamba shughuli za serikali hazitatizwi bungeni.
Mhm.
Kumbuka kwamba bungeni shughuli za serikali zinaweza kutatizwa kwa njia yoyote ile.
Naam.
Yeah?
Mhm.
Unaweza kuamua tu kile wanachokiita katika Kiingereza filibustering, yani unachelewesha tu, unazua mswada mwingine, unatafuta tu njia za kusambaratisha.
Mm. Mtafaruku. Mm. Naam.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo hufanyika, lakini ukiwa na spika ambaye anaweza kuhakikisha kwamba hayo hayafanyiki ama yakifanyika yanashikwa mapema, serikali huenda ikapata mipangilio yake ikirejea kwenye reli.
Mm.
Kwa hivyo ni kuhakikisha tu kwamba mipango ya serikali inaweza kwenda sambamba. Kwa hivyo wana haja ya spika, na kama wangekuwa na wingi wa wabunge pia wana haja ya leader wa majority ambaye anaweza kusukuma kazi hiyo. Kumbuka kwamba spika haleti miswada katika bunge, anategemea kiongozi wa wengi kuleta miswada.
Katika bunge kiongozi wa wengi. Mhm.
Na upande huu sasa utaona kwamba ukiangalia katika utaratibu uliopo inaonekana Azimio ndio itakuwa na kiongozi wa wengi.
Mhm. Mm.
Mhm.
Kwa hivyo kwa muda wa miezi mitatu minne kabla hizi coalition hazianza kurukwa na watu kujiondoa, itabidi serikali iweze kufanya kazi na yule atakayekuwepo katika bunge.
Hapo hapo Bwana Martin, manake nadhani kwamba ni swali ambalo kidogo linaleta kizungumkuti. Manake umetaja kwamba Azimio huenda wana idadi kubwa katika bunge, bunge la taifa haswa.
Mhm.
Yeah.
Acha nibaki hapo kidogo. Kama Azimio atakuwa na kiongozi wa wengi ambao ndio wengi katika bunge la taifa, baada ya miezi mitatu ambayo katika ile sheria kwamba hawawezi kuvuka miungano pengine kutoka Azimio kuingia Kenya Kwanza, na kwa sababu tumeona kwamba Kenya Kwanza na wanayo hulka kwa vutavuta wale ambao sasa wanataka kuingia katika muungano huu, waamue kwamba wabunge kwa idadi kubwa sasa wameamua katika muungano wa Kenya Kwanza, na tuwe kwamba katika bunge la taifa kiongozi wa wengi ametoka katika Azimio, lakini wengi sasa wabunge katika upande wa Kenya Kwanza, inakuwa namna gani?
Mhm.
Katika utaratibu wa parliamentary system hufanyika na inawezekana ikafanyika.
Naam.
Serikali inaweza ikakosa wabunge wengi na ikategemea wabunge wale wengi wachache wake kushawishi wale wengi na kufanya kazi na wabunge hao wengine kutafuta njia ya katikati ambayo kwayo inaweza kuwafurahisha upande huu na kuwafurahisha upande mwingine. Kumbuka kwamba unapotoa mswada kama serikali unatoa mapendekezo yako.
Naam.
Yanapofika bungeni, mapendekezo haya yanapofika bungeni inachangiwa na kila mtu aliye bungeni, na ukiwa na wingi wa wabunge wanaweza kusema tupitishe jinsi ilivyokuwa. Lakini kama una wingi wa wabunge, basi wale wengine watakuja kusema mmeleta hili, mnataka hela ngapi? Basi wekeni hapa ongeza hapa hii na hii weka huku na hii iende huku. Kwa hivyo itakuwa ni ile sheria unapitisha itakuwa imechangiwa pia na ile sehemu nyingine ambayo labda wameona nafasi hii na wameweka mambo ndani pale ambayo labda wewe hukuona ya kusudia. Yanafanyika Marekani, yanafanyika kwingineko mahali kuna demokrasia, na labda wewe ambaye uko katika utawala una wabunge wachache kuliko wapinzani. Kwa hivyo inakuwa lazima ukubali ushawishi wao pia na uwepo, na ukiwakubalia na wao wakukubalie, basi mtapata mswada ambao huenda ukawa hauna ile sura ya mwanzo, lakini na sura ya hapo ambayo inachanganya sehemu hizi zote.
Naam. Lakini haitakuwa rahisi ikiwa hivyo.
Itakuwa rahisi, lakini huwa rahisi. Ni jambo la kusema kwamba unaelewa kwamba kuna haja ya kupata makubaliano katika pande zote mbili, na unaelewa kwamba katika area fulani utakubali matakwa yako yaweze kupunguzwa kidogo, ndio ya wengine ingie ndani, ndio mswada huo uweze kuwa na sura ambayo kwayo inaweza kupitishwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni hali ya demokrasia hiyo.
Aha.
Tunaona kwamba swala la jamii pia huenda likaingizwa katika swala hili, haswa kwa wale ambao wanawania. Tukiona spika bunge la kitaifa, tunaona tuna Kenneth Marende na tuna Moses Wetangula. Tunaona kwamba itakuwa na kama inaleta mvutano katika jamii ya Milembe. Mmoja labda ametoka Azimio, ndio mmoja Mkenya Kwanza, lakini bado kuna swala hilo la jamii.
Ni sawa, lakini sasa hapo hiyo jamii itaanza kuambia waende waimbe piki piki pongi, sasa wafanye pata potea. Kwa hivyo wakishafanya pata potea wakubaliane.
Watagawa kura jamani.
Unaweza utafanya nini? Kwa sababu huwezi, ungesema ya kwamba sasa nyinyi kama mnajua mmetoka sehemu hii, si muamue mtafanya namna gani.
Nani? Ehe.
La muhimu hapa ni kwamba Marende yuko hapo na Wetangula yuko hapo na Kalonzo yuko hapo. Ina maana ya kwamba hawa wakiwa na mvuto hapa, unajua Kalonzo anajua kupita katikati yao.
Kalonzo amejitoa lakini.
Amejitoa yeye.
Amejitoa?
Yeye amejitoa, kwa hivyo ni
Kama hajajitoa basi ina maana kwamba hizo sasa hizo mbio zimeachiwa hawa wawili.
hawa wawili.
Lakini pia nasikia Marende pia ameweka huko na ameweka pia kule Senate, ama amejitoa kwa Senate yet. Kwa hivyo kutakuwa na vuta nikuvute, lakini mwishowe hata watu ambao wako Azimio na labda ni wa upande wa magharibi na watu ambao wako Kenya Kwanza na labda wako huenda wakaketi pamoja wakakubaliana. Kwa hivyo mambo kama haya yanawezekana kisiasa.
Naam.
Aha.
Asante. Asante sana Martin Oloo ambaye ni mtaalam wa sheria na siasa. Nitakuwa naelekea kule Masakoni nichukue karatasi zangu na mimi nijaribu itakuwa namna gani.
Tafadhali, lakini next time.
Ushachelewa, ushachelewa
Mara hii naona kama hata uelewe deadline ilikuwa siku gani.
Nimechelewa. Mwananchi akizungumza basi atakuwa amezungumza. Asante sana Martin Oloo. Bila shaka mtazamaji, mwisho wa mdahalo wetu kwa siku ya leo mtazamaji, tunakomea hapo katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu kwenye NTV sasa. Nuru, tunaelekea wapi kwenye?
Naam, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu tukileta taarifa, tukija na taarifa za NTV adhuhuri. Usiende mbali.